Karibu tena mtazamaji. Dawa za kulevya ni janga ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na si hapa kwetu nchini pekee bali dunia nzima kwa jumla.
Na huku serikali ikizidi kujizatiti kumaliza utumiaji na uuzaji wa vileo hivyo, kijana mmoja anayefahamika kama Countryman Kabochi amejitwika mzigo wa kuwaokoa vijana wenzake kutoka kwenye uraibu huo katika mtaa wa Mushroom Gardens hapa jijini Nairobi.
Sigara na kuna saa wenye siku ajidunga. Lazima
Si jambo geni kwa wengi, kwani visa kama hivi vimejaa kwa sababu vinafanywa na marafiki na pia ndugu zetu. Walio na uraibu wa kutumia dawa za kulevya mara nyingi wanapenda kujificha sehemu ambazo mtu wa kawaida si rahisi kufika, na hapa wanapata nafasi nzuri ya kufanya yale wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu.
Lazima uone.
Wala hii siyo sigara ya kawaida, wanatueleza ni mchanganyiko wa mihadarati ikiwemo heroine, ambayo ni dawa inaaminika kuwa na uwezo mkubwa wa kuathiri afya ya mwanadamu, jambo ambalo lilimsukuma Kabochi kujitolea na kuwasaidia waathirika wa heroine.
Nafikia watu ambao wanatumia mihadarati heroin because naona watu wako neglected, watu ambao wame lost kabisa ni hao. Na mimi sasa najaribu venye naweza wasaidia, njia mingi ambazo zinaweza wasaidia mpaka kuwaleta rehab. Mtu akitoka rehab kujaribu kumtafutia mahali ataweza kukaa vizuri, kurudi shule, vitu kama hizo, na ku make sure hatarudi huko tena.
Kutokana na hali ngumu aliyopitia akiwa mchanga, alijikuta akitumia heroine ili kujituliza. Angelijua maisha yake yatabadilika kiasi hicho cha karibu kupoteza maisha yake.
Akasema mimi sikuwa wao, mamangu ndiye alikuwa wao. So akaniacha mtaa inaitwa Kawangware, nikaanza huko kuishi peke yangu nikiwa class 6.
Mimi nataka kubadilika. Mimi maneno
Ah, mwambie achukue yote mpaka hiyo.
Kauli kama hii ndiyo inayompa Kabochi changamoto ya kwenda vichochoroni ambamo watumiaji wa dawa za kulevya wamejificha na kuwasaidia wale wamechoshwa na maisha ya uchochole, ujambazi na wengine hata ukahaba. Na waliokubali wito wa kubadilika wanabudi kusimulia yale walioshuhudia katika kituo hichi cha kurekebisha tabia ambacho Kabochi ni mkufunzi mahala hapa.
Na famili zangu saizi ziko poa, naweza enda hadi home juu nilikuwa nimepotea hadi home, naweza enda hadi home, tunaweza ongea na madhe poa, tunaweza ongea na watu wengine wa familia poa. Juu kitambo wako wanataka kuniona, juu wakiniona hivi hadi nikienda home lazima akae rada, akae tu hapo na mimi, juu akitoka dakika moja tu hivi atapata hakuna kitu. Akiacha simu hapo ataipata. Yeah.
Niko sawa, nikiwa sober nasikia niko fiti.
Ni mazingira kama haya ambayo watumiaji wa dawa za kulevya wanajificha kinaya na maisha ya binadamu wa kawaida. Sasa ni hatua ya serikali kuchukua jukumu na kuwanusuru watumwa wa mihadarati. Syombua Peter, Runinga Citizen.